Rais, mwisho namalizia kwa mambo mawili. Kutokana na hotuba ya mkuu wa chuo cha polisi na IGP wamezungumzia kuhusiana na vyuo vyetu vya polisi tulikuwa navyo. Lakini Mheshimiwa Rais, serikali yako imeshahamia Dodoma, na mwenyewe umeahidi muda sio mrefu utakuja Dodoma. Sisi wasaidizi wako tumeshahamia Dodoma, na kwa hiyo Dodoma ni makao makuu. Tunaamini kwa kasi hii tunakwenda nayo, tunaamini jeshi la polisi litahitaji kuwa na vyuo vingi vya kisasa vyenye taaluma na mitaala mikubwa zaidi itakayoweza kuelimisha askari polisi wengi zaidi kwa baadaye. Kwa hiyo naomba niwasilishe, nikujulishe kwa heshima na taadhima kwamba kama wizara tunafikiria uwezekano wa kuanza mchakato wa kuanzisha chuo Dodoma, na hivyo basi na hili katika mipango yako ya kuweza kutusaidia uweze kulifikiria. Kabla ya kumalizia, nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa staafu walioshiriki hapa pamoja na wengine wote wa polisi, askari. Naambiwa kwamba askari wastaafu, kwa nyinyi ni askari wa akiba. Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji, jukumu langu hili ni kubwa, ilikuwa nikukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kutunuku vyeo kwa wahitimu ambao kazi hiyo utaifanya na kisha kufunga mafunzo haya. Hata hivyo, niliona busara nitoe neno fupi la utangulizi na naomba radhi kama nitakuwa nimezidisha kidogo muda. Lakini naomba nirejee tena kukushukuru sana kukubali maombi yetu ya kuja kutunuku na kufunga mafunzo haya ya ofisa na ukaguzi. Aidha, nikupongeze tena kwa kazi nzuri unayoifanya ya kufanya Tanzania iwe ya neema na amani. Na kushukuru nanyi wageni wote ambao wamejumuika nasi. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Usalama Dr. John Pombe Magufuli ili uweze kuhutubia hadhara hii na kisha upandishe vyeo wakaguzi na askari waliofaulu kwenye vyeo vipya, na baada ya hapo utufungie mafunzo haya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Simon Sirro, Inspekta Jenerali wa Polisi, Mheshimiwa Paulo Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa wilaya mlioko hapa, Ndugu Ramadhani Kailima, Naibu Katibu Mkuu wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Natambua kuwepo pia Mwanasheria Mkuu wa Tanzania, simama wakuone, na Gavana Profesa Luoga. Lakini natambua pia kuwepo kwa Mzee Mahita IGP mstaafu, naomba usimame wakuone mzee wangu. Bwana, hebu njoo wasalimu kidogo hapo asikie sauti. Angalau sauti yako aisikie tu dakika moja. Salimu mzee.
Nani nashukuru. Bwana Yesu safi. Mambo sauti kama ile ile. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nikushukuru sana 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 kwamba umevunja mwiko,
Samahani mheshimiwa, wewe geukia tu kwa sababu
umevunja mwiko kwamba ni rais wa kwanza kuja kufunga mafunzo katika jeshi la polisi. Zamani walikuwa wanatuambia rais anawajibika kufunga mafunzo ya commission na sio ya gazetted.
Leo umevunja mwiko huo wa kufunga mafunzo ya gazetted officers. Asanteni sana. Nakushukuru sana.
Waheshimiwa viongozi wa dini mliopo hapa na mliotangulia kwa kutoa maombi, Waheshimiwa makamishna wa polisi mliopo hapa, naibu kamishna ndugu Anthony Ruta, viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu wahitimu na maaskari mliopo, ndugu wageni waalikwa wote ambao mpo hapa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi na ndugu makamanda, bila kusahau, samahani sana, wapo makamanda na wakuu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa majeshi General Mabeo, naomba usimame wakuone. Mwakilishi wa DJS, kamishna wa magereza, kamishna wa jeshi la zimamoto maarufu mnamfahamu ndugu Andengenye, mwakilishi wa kamishna jenerali wa immigration, na mkubwa anayehusika na wala rushwa kuwashughulikia ambaye naye ni maarufu mtu wenu. Hebu simama hapa, hawajakuona vizuri, wanataka wakuone. Nafikiri mmemuona, mnamfahamu eh? Anaitwa nani? Haya, karibu sana. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na Inspekta Jenerali wa Polisi kwa kunialika kwenye sherehe hizi za kufunga mafunzo ya uofisa na ukaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi. Niseme kwa dhati, hapa ni mara yangu ya kwanza kuja, lakini nilikuwa napafahamu. Ni mara yangu ya kwanza kuja nikiwa rais, lakini hapa ninapafahamu. Ninapafahamu kwa sababu gani? Jeshi la Polisi, ninyi ni wakwe zangu. Mimi nimeoa kwenye kambi. Kwa hiyo amri amri hizo nimezizoea za kuambia mguu pande, mguu sawa, mwili regeza, unaregeza. Kwa hiyo napenda nishukuru sana kwa kunialika kuja kufika hapa, na mimi nimejisikia vizuri, na niseme kwa dhati nimefurahi sana. Lakini nimefurahi pia hata ukakamavu wa maofisa waliohitimu. Nilipoambiwa kwamba kozi hii ilianza na watu 518, watatu kwa bahati mbaya walifariki na Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi, wakabaki 515 na wote wakamaliza. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, kwa sababu katika kozi zozote duniani huwa ni vigumu sana watu wote mkamaliza. Nimeona hivyo Monduli, Nimeona hivyo hata kozi tu za mgambo kule vijijini wote huwa hawamalizi. Lakini hata kwenye vyuo vikuu au kwenye shule au kwenye mahali popote watu wote wakamaliza huwa ni kitu nadra. Na hili nalisema kwa dhati. Hata ninyi mtakavyokuwa huko, mtakapokuwa mnashika watuhumiwa wote wakaonekane hawana hatia, napo ni tatizo. Kwa hiyo ndugu IGP, hili nilisema kwa dhati, lakini nimekuwa impressed kwa mazoezi yaliyokuwepo. Wakati wanafanya gwaride pale, kuna mmoja kiatu kilichomoka kabisa, sori ikapotea. Wakati wanapita mara ya pili nikaona ni cheki ni nani atakayekuwa kiatu kile kimepotea. Alijikamafreji wala sikumjua ni nani. Kwa hiyo jeshi limeiva vizuri. Nikaona mbinu za medani zimetumika vizuri. Kwa hiyo alikuwa anapiga hatua vizuri, sikujua, lakini sole ya kiatu imebaki pale. Hongereni sana wahitimu wote mliomaliza kazi vizuri. Ni matumaini yangu kwamba hata katika siku za usoni wale watakaokuja wa kumaliza wawe wanamaliza, lakini wawe wameiva kikamilifu. Kwa hiyo Assistant Commissioner wa chuo hiki, kumaliza ni swala lingine na kutokumaliza nalo ni swala muhimu. Sijasema hawa waliomaliza wote hawakufaulu, lakini wamefaulu kwa sababu kumaliza nao ni mafanikio. Lakini isiwe ni tabia ya kila wanafunzi wanapokuja maofisa wote wanamaliza. Hata kurudia napo ni kitu kizuri. Lakini hongereni sana wahitimu maofisa na ma assistant inspector kwa kumaliza vizuri, na Mungu awajalie sana katika kazi zenu. Hongereni, hongereni sana. Na mimi nataka niseme kwa dhati, nimetoka na furaha sana. Natoka kwa heshima kubwa kwamba sasa nina wapiganaji walioiva vizuri ambao wamemaliza 515. Napenda kutumia fursa hii pia kukupongeza mkuu wa chuo pamoja na wakufunzi wote walioendesha na kufanikisha mafunzo haya. Wito wangu kwa wahitimu, katumieni vizuri elimu mlioipata. Manufaa ya elimu mlioyapata sio cheti mlichotunukiwa, bali ni jinsi gani mtatumia maarifa mlioyapata katika kuboresha utendaji wenu wa kazi. Mwanasayansi maarufu Albert Einstein aliwahi kusema, na nukuu, "Education is what remains after one has forgotten what has learned in school." Tafasiri yake mnaijua. Hivyo ndugu zangu, narudia tena kuwasihi wahitimu, katumieni vizuri elimu mliyoipata. Nafahamu kuwa baada ya kumaliza mafunzo, wengi wenu kama si wote mtaenda kupangiwa majukumu mapya makubwa, majukumu makubwa kuliko yale mliokuwa nayo, ikiwemo kuwa wakuu wa vituo, wapelelezi na maofisa operations. Mnapaswa kwenda kuonekana na kuonyesha utofauti, utofauti mliokuwa nao kabla ya kuja hapa chuoni na utofauti mtakaokuwa nao baada ya kutoka hapa chuoni. Na utofauti huu hasa uonekane katika kufanya kazi kwa weledi, uonekane pia katika kuwasimamia vizuri maaskari walio chini yenu, na hali kadhalika katika kuwahudumia wananchi. Mnafanya hivyo si tu mtapandisha hadhi ya chuo hiki na kuongeza heshima ya jeshi la polisi kwa wananchi, bali pia mtaamsha hamasa ya askari wengine kutamani kujiunga kwenye chuo hiki. Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika sana endapo mara baada ya mafunzo haya nitasikia baadhi yenu mnawanyanyasa na mnawaongoza wale ambao wako chini kwa manyanyaso, na nitashangaa pia kuona baadhi yenu mmekamatwa kwa rushwa. Nitashangaa pia kama mtatuhumiwa kubambika wananchi kesi au kufanya makosa mengine ya kinidhamu. Ukweli nitashangaa. Nilikuwa ninausikiliza wimbo mliokuwa mkiimba pale, beti zake zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mafundisho tosha ya jeshi letu la polisi. Na nyimbo za namna hii ni nyimbo zenye heshima kubwa, zimezungumza maneno ya ndani tena ya kumtanguliza Mungu katika wajibu wenu wa kuwatumikia wananchi. Kazingatieni haya ndugu zangu. Kila mmoja wenu atakapokuwa anasahau hata kidogo, ajikumbushe ule wimbo kwa kuimba hata beti zote. Yaliyomo ni maadili tosha na ya mwelekeo wa kutosha katika kazi zenu. Mheshimiwa Naibu Waziri na ndugu viongozi na ndugu IGP pamoja na maaskari wote na ndugu maaskari wahitimu, Jeshi la Polisi ni taasisi nyeti na ni chombo muhimu sana kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Sisi wanasiasa mara nyingi tumekuwa tukisimama majukwaani tukijivuna na kujidai kuwa nchi yetu ipo salama na hakuna wa kutubabaisha. Lakini wanaofanya tujidai hivyo ni ninyi Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, vikiwemo Jeshi la Wananchi, idara ya magereza, idara ya uhamiaji, idara ya usalama wa taifa, zimamoto na kadhalika. Najua wapo baadhi ya wanasiasa ambao kila uchao wao kazi yao ni kuwakejeli, lakini ukweli ni kwamba ninyi ni muhimu sana. Hata wananchi wetu wamekuwa wakiendesha shughuli zao za kiuchumi na kiimani na kulala usingizi mnono ni kwa sababu ninyi hamlali na mnafanya kazi vizuri sana. Hongereni sana ndugu zangu maaskari. Tumeonyeshwa baadhi ya silaha mbalimbali ambazo zimepatikana kutokana na juhudi zenu za kujituma. Ni kichaa tu ambaye asiweze kutambua juhudi hizo. Ni mtu ambaye hana shukrani tu ndiye anaweza asiyaone hayo makubwa mliyoyafanya. Ninatambua matatizo ambayo tuliyapata kule Kibiti na maeneo mengine. Mmesimama imara. Maaskari wetu walipigwa hadharani pale wakauawa zaidi ya 10 na kitu. Sina uhakika kama kuna wanasiasa wengi waliosimama na kulaani kitendo hicho. Walikaa kimya. Lakini nataka kuambia Mungu wetu wa mbinguni na Watanzania maskini ambao siku zote mmekuwa mkilinda maisha yao wataendelea kuwaombea na kutambua kazi zenu nzuri mnazozifanya. Na nataka niwaambie, mimi kiongozi wenu ninatambua kazi nzuri mnazofanya. Msivunjike moyo, endeleeni kuchapa kazi. Mheshimiwa IGP, nakupongeza sana na makamanda wote, kweli mnafanya kazi nzuri sana. Ninapitia orodha yangu ya mapendekezo mbalimbali ambao baadhi ya maaskari pia nitawapandisha haraka haraka. Kwa mfano yule wa Mwanza na grupu lake la watu 27 aliyowaraza chali pale watu, lazima nimpongeze. Pakiwepo kanyota kamebaki, ninakapandisha hapo hapo. Ninachotaka kuambia jeshi la polisi, mnafanya kazi Nzuri sana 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 sana. Ninakumbuka Mwanza wakati fulani kamanda aliyekuwepo kule, watu wamechinjwa hadharani msikitini, watu wakauawa. Alienda kushambulia pale na akawapata wauaji. Tunahitaji maaskari wa namna hiyo. Kule Kibiti tumeona michezo ya ajabu inafanyika, watu wanapigwa hadharani. Mmeshughulika. Arusha mmeshughulika, Kigoma mmeshughulika, Mbeya mmeshughulika, karibu kila mahali. Na ndiyo maana nasema ndugu zangu, kwa dhati kabisa kutoka moyoni, bila unafiki, ninawapenda sana. Ninawapenda sana, tembeeni kifua mbele. Mheshimiwa IGP na naibu waziri wameeleza hapa baadhi ya hatua tunazozichukua za kuhakikisha kwamba jeshi letu tunaliimarisha kwa kuleta vifaa, makazi ya nyumba. Ninataka maskari wetu wote wakiwemo na wa jeshi la polisi wawe na nyumba nzuri, zisiwe zile nyumba nilipokwenda kuposea ambapo mlango ni gunia. Ni lazima tubadilishe hii hali, na mimi nataka niwahakikishie kwamba niko pamoja na ninyi. Ndio maana tumeanza kuimarisha masuala ya usafiri, masuala ya nyumba, hata hizi ulizoomba Bwana Ruta mwenye jina gumu ambalo wengine wameshindwa kusema. Nimekusikia unaomba milioni 700. Nitakuletea milioni 700 hapa ili kusudi hapa parekebishwe, papendeze. Pamoja na kwamba sisi tunahamia Dar es Salaam, tunahamia Dodoma, lakini chuo hiki lazima kibaki kuwepo na kipendeze. Na ndiyo maana chuo cha Jeshi la Wananchi Monduli kipo, lakini makao makuu yalikuwa Dar es Salaam na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo tukiimarishe hiki chuo kiwe chuo cha kisasa, hata kama ni kujenga mabweni ya magorofa na kadhalika. Nataka niwaambie hizi natanguliza tu za uchumba, nyingine zitakuja kwa ajili ya kutengeneza. Ndugu zangu, nimesema tunajivunia sana majeshi yetu na ninayapongeza sana majeshi yetu yote yote, kuanzia jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, zimamoto na kadhalika, kwa mshikamano na ushirikiano mnaoonyesha. Kuwepo wote kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja katika sherehe hii ni uthibitisho tosha kwamba vyombo vyetu vinashirikiana na kupendana. Hongereni sana, endeleeni hivyo. Hii ni nchi yetu, hayupo mtu mwingine atakayekuja kutulindia nchi yetu, na tukiivuruga tumevurugika wote, na watu wangependa kuiona hii nchi inavurugika. Kwa hiyo endeleeni kusimama imara, endeleeni kuwa macho na maadui wa ndani na maadui wa nje. Tekelezeni wajibu wenu ili mradi msimuonee mtu. Na katika kipindi chote ambacho mmefanya, IGP na kueleza, hamjaonea mtu yoyote. Kwa hiyo mnaendelea kufanya kazi tena, endeleeni zaidi ya hapo tena. Nataka jeshi la polisi linalochukua hatua, sio askari anaenda anachukua hatua, anastukia ameshikwa amewekwa ndani, amekwenda kupambana na jambazi, bahati mbaya jambazi likijipiga lenyewe risasi likafa kule, unakuja unamshika askari. Hapana, yule askari anatakiwa apongezwe na kuongezewa mshahara na kupongezwa na kuongezwa vyeti pamoja na nyota kama ni nyingi ziongeze, kwa sababu amejitoa mhanga kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa hili. Nilikwisha eleza kwako Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, nimeshazungumza Mheshimiwa IGP kwamba sitaki nione askari wangu anawekwa ndani kwa sababu ya makosa ambayo hakuyafanya, Na wakati amekuwa akitekeleza wajibu wake. Maaskari hawa wanafanya kazi nzuri, pongezi, pongezi na hongereni sana. Nataka niwaambie siku zote nitawatetea katika mazuri mnayoyafanya, na kila zuri mnalolifanya muhakikishe mnamtanguliza Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumemtanguliza Mwenyezi Mungu hapa kabla ya vikao vyetu. Ndugu zangu, ni kwa sababu hiyo basi napenda nitumie fursa hii kwa niaba ya Watanzania wote kupongeza Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa na nzuri mnazozifanya kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Kwa hakika mnafanya kazi kubwa sana. Na kwa namna ya pekee kama nilivyosema, ninampongeza sana IGP na makamanda wengine wote wa mikoa waliopo makao makuu, wa wilaya na wengine kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kuilinda na kuimarisha amani katika nchi yetu. Vitendo vya uhalifu na ujambazi, hususan kutumia silaha, mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi na wizi, ambavyo vilikuwa vimeshamiri nchini, kwa dhati kabisa vimepungua sana. Hongereni sana, hongereni sana. Hata katika ajali za barabarani nazo zimeanza kupungua. Hongereni sana makamanda wote. Waheshimiwa viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu IGP na ndugu viongozi mlioko hapa, pamoja na pongezi hizo, ni wazi kuwa Jeshi la Polisi bado linakabiliwa na changamoto nyingi, lakini kubwa ni mbili. Kwanza ni changamoto inayoletwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya dunia ya leo, utandawazi pamoja na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii duniani. Sio siri ndugu zangu kuwa maendeleo na mabadiliko haya yamekuja na changamoto nyingi, ikiwemo kuleta aina mpya ya uhalifu na kubadilisha kwa kiwango kikubwa mbinu za uhalifu. Kwa mfano, zamani hatukuwa na wizi wa kimtandao, siku hizi upo. Zamani hatukuwa na makosa ya utakatishaji fedha, utekaji biashara za binadamu, biashara haramu za madawa ya kulevya na kadhalika. Lakini hivi sasa uhalifu wa aina hiyo umethamiri duniani. Hivyo basi, Jeshi la Polisi ni lazima mbuni mbinu mpya za kukabiliana na uhalifu huo wa kisasa. Kama mtaendelea na mbinu zenu za zamani, hamtaweza kukabiliana na aina mpya ya uhalifu na mbinu mpya za kihalifu ambazo zimeanza kujitokeza. Lakini ukiachilia mbali changamoto hizo zinazoletwa na maendeleo ya kisayansi na teknolojia, changamoto nyingine kubwa ambayo mimi naiona ni ile iliyopo ndani ya Jeshi la Polisi lenyewe. Ni kweli jitihada kubwa zimefanyika katika kuboresha utendaji kazi wa Jeshi la Polisi. Hata hivyo, matatizo ndani ya Jeshi la Polisi bado yapo, ikiwemo baadhi ya askari kushindwa kufanya kazi kwa uweledi na uadilifu na kujituma. Malalamiko kuwa baadhi ya askari wanaomba na kupokea rushwa na kubambikiza kesi au kuchelewesha upelelezi na kadhalika yanaendelea kutolewa na wananchi. Najua wenye kufanya vitendo hivyo ni askari wachache, na Waswahili husema samaki mmoja akioza sio kwamba wote wameoza. Hata hivyo, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na napenda kunukuu, uvundo wa yai moja bovu ni mkali zaidi kuliko harufu ya mayai mengi mazima. Mwisho wa kunukuu. Useme huu unamaanisha kuwa ingawa askari wasio waadilifu ndani ya jeshi la polisi ni wachache, lakini harufu yao ni kali sana. Hivyo basi nitumie fursa hii kutoa wito kwako Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na IGP kuchukua hatua kali dhidi ya askari wanaojihusisha na vitendo hivyo ambavyo sio tu Vinalichafua jeshi letu, bali pia serikali kwa ujumla inachafuka. Waheshimiwa viongozi, tupo hapa kwa ajili ya kuwapongeza askari wetu waliohitimu mafunzo ya uofisa na ukaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda nitumie fursa hii kusema kwa dhati kabisa kuwa serikali inatambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na jeshi la polisi nchini, na ni dhamira yetu kuona jeshi hili linaendelea kufanya kazi zake kwa weledi na kisasa zaidi. Hii ndiyo sababu tumeendelea kuimarisha kwa kulipatia vifaa na vitendea kazi pamoja na kuboresha mazingira ya kazi na masilahi ya askari wake. IGP Sirro ameeleza hivi punde kuhusu jitihada zinazofanyika katika kujenga miundombinu, kwa mfano nyumba, kununua vifaa na vitendea kazi, magari, pikipiki na upandishaji vyeo, ulipaji wa madeni ya wazabuni na kadhalika. Lakini niombe jeshi la polisi, kwa bahati nzuri mmekuwa na maeneo mengi ambayo yamekuwepo tangu tulivyopata uhuru. Maeneo yote ya majeshi na jeshi la polisi likiwemo yasiuzwe, yasiuzwe. Pamekuwa na tabia ya wawekezaji kujifanya kuja kuwekeza kwenye maeneo ya jeshi la polisi. Eneo la Oyster Bay ambalo ninalijua sana, unapoona kisehemu fulani kimemegwa, halafu baadaye unapotaka kujenga nyumba za polisi unakuwa huna mahali pa kujenga, mnabadilishiwa na sehemu iliyoko mbali na mji. Ni kitendo kibaya. Nalisema kwa dhati, bila unafiki, bila kumumunya maneno, kwa sababu hiyo ndiyo tabia yangu. Haya maeneo tuyaache, tuyatunze. Tusipoyaendeleza leo, yataendelezwa kesho. Yasipoendelezwa kesho, yataendelezwa hata baada ya miaka 100. Ardhi thamani yake itaendelea kuwepo. Na ndiyo maana nimefurahi, sikujua kama tuna eneo kubwa hivi la chuo hiki. Nilifikiri na lenyewe limeshauzwa na nini. Nimefurahi, na ndiyo maana nasema mlitunze, msiuze hata kipande kidogo. Na kama mlikuwa mna mpango huo, mpango huo ufe kabisa kuanzia leo. Chuo hiki lazima kiendelezwe, lazima pawe pakubwa tu kwa ustawi wa baadaye wa taifa hili. Na ndiyo maana nimeamua Mheshimiwa Mkuu wa chuo kumtangulizia hizo milioni 700 na kuhakikishia utazipata. Leo ni Jumaa ngapi? Ijumaa. Kabla ya Ijumaa inayokuja hizo hela wakuletee zote. Lakini zile zilizobaki za IGP anazosema kwa ajili ya kujenga nyumba kwamba amepewa bilioni 3 tu, kwa hiyo bado kama bilioni 7, nazo kabla ya Ijumaa inayokuja nazo ziwe zimeshatoka vizuri. Kitakachobakia ni kufuatilia hizo hela zimetumika wapi. Hiyo nataka niwaeleze, sitaficha, nitafuatilia. Na ole wenu washo bokero bwana, ole wenu. Nataka zikatumike kwa makusudi yale yaliyopangwa, ili tuone impact ya fedha hizi zilivyotumika. Unajua saa nyingine napata shida kule magereza, nilitoa pesa kwa ajili ya kujenga nyumba za maskari magereza pale Ukonga. Zile nyumba mpaka leo hazipo na hela zimeisha. Hata kule kutumia tu wafungwa watu hawakuwatumia. Ndio maana nilifanya mabadiliko haraka haraka pale. Nisingevumilia mtu unampa hizo hela halafu hakuna impact yake. Nataka niwaeleze ukweli. Huwa nina uvumilivu, lakini uvumilivu mwingine wa kwenye fedha huwa unanishinda. Unatoa nyumba kwa ajili ya maskari wa magereza wakakae kwenye nyumba nzuri, Hakuna zinazojengwa. Na pesa huku umetoa, zimeenda wapi? Nimeshamwambia kamishna wa magereza azifuatilie hizo hela zilipotelea wapi. Kama zilipotelea kwenye hiyo na TBA zikajulikana. Kama zilipotelea hapo magerezani na zenyewe zikafungwa, basi zifunguliwe ili kusudi zikafanye jukumu lake, kwa sababu kama ni kufungwa basi zimefungwa vya kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani na majeshi mengine yote katika kuhakikisha maaskari wetu, awe ni askari wa jeshi la wananchi, awe ni polisi, awe ni magereza, awe ni zimamoto, awe ni immigration, wanapata maisha yao mazuri, wanapata vitendea vyao vya kazi vizuri, ili viwasaidie kufanya kazi kwa uadilifu na kwa uzuri zaidi. Wito wangu kwenu ndugu zangu, ongezeni bidii katika kufanya kazi kwa uweledi na uadilifu kulingana na mazingira ya kisasa. Na katika hili naomba mniruhusu nisisitize masuala yafuatayo. Kwanza kabisa, natoa wito kwa jeshi la polisi kusimamia vigezo vyake katika kuajiri askari wapya. Matatizo mengi yaliyomo ndani ya jeshi la polisi yalianzia kwenye ajira. Baadhi ya watu mnaoajiri hawana sifa za kuwa askari polisi. Unakuta ni ndugu yake au rafiki na kadhalika. Hii ilianza kupoteza direction ya jeshi la polisi. Unakuta OCD au RPC ana ndugu yake kule alifeli, alipata alifeli mahali popote, akasema mlete huku nitampeleka Moshi. Akishamaliza yule kozi ya upolisi hana nidhamu, kwa sababu anajua bosi wake aliyeko pale ndiye atakuwa anamlinda. Hata akipewa amri na viongozi wake waliopo kule mikoani au wilayani hajali, kwa sababu ana godfather anayemtegemea. Na actually unaweza ukamkuta hata wito wa kuwa polisi hana. Aliingia kwa sababu alikosa ajira mahali fulani. Na ndiyo maana kama mtakumbuka, kwa hawa maaskari ambao wako Moshi wako 800, IGP aliniomba kwamba nataka ajira mpya. Nikasema ajira hii watatoka wale waliokuwa JKT. Kwanza wameshafundishwa vya kutosha kule, kwa hiyo wakipigwa drili kule Moshi wataendelea kujifunza zaidi, ili kusudi wale wenye ndugu zao wanaowataka kuwaingiza kwa mgongo wa nyuma wakawe mapolisi, wawapeleke kwanza pia JKT wakasulubiwe kule. Na nilifuatilia kweli, nina uhakika hakuna mtu aliyepitishwa, kwa sababu hata naibu waziri alileta watu wake 11 hawakuingia jeshini, na alifikiri sijui, nilifuatilia kweli. Nasema uongo bado? Wameingia. Kwa hiyo ninafahamu ninachokifanya, ninakifahamu ninachokifanya. Ninataka mtu anayeenda jeshini, kwenye jeshi la polisi, awe kweli na wito, awe kweli na wito wa jeshi la polisi. Na ndio maana mmeona hapa nilikuwa naambiwa na IGP, wapo watu wenye degree hapa, maofisa wameingia jeshini, wamekaa wengine kwa miaka 8 wakiwa marenzi kopro na makopro, wakati wana degree zao. Wale wana wito. Jeshi la polisi sio degree. Jeshi la polisi ni wito wa kujituma katika kufanya kazi. Jeshi la wananchi sio degree, una masters ngapi au PhD. Nenda ukafundishe ukitaka kuonyesha degree. Kule ni nidhamu.
Una masters zako, una PhD zako, unapigwa extra drill pale. Anakuja mwingine anasema afande huyu alikuwa anakutukana. Unaongezewa zingine kwenda extra drill kule mpaka hilo ndio jeshi la uvumilivu na upendo na kuvumiliana. Hilo ndio ninalolitaka mimi. Na ndio maana Mheshimiwa IGP sikusikitika sana leo walivyokuwa wakienda walide pale limekaa, na wewe ukawa unanilazimisha kuniletea kiti nikakikataa kwa sababu niliiva nilipokuwa JKT. Sikutaka nianze kuonyesha userule hapa. Kwa hiyo jamani, nawapongeza. Ninafahamu mlikuwa mpendi mchaka mchaka. Ndio maana nilipopigwa bigwa hapa, unajua hakuna mtu anayependa mchaka mchaka mahali popote. Lakini bahati nzuri mlifanya kozi zenu mmezimaliza vizuri. Jamani, hongereni sana, hongereni sana. Lakini pili, napenda nirudie tena ombi langu kwa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kujipanga kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi ikiwemo ujenzi wa viwanda. Nafahamu ninyi jeshi la polisi mna kiwanda chenu cha kutengeneza sare na uniform zenu, lakini badala ya kuishi na kutegemea sare zenu tu peke yake, mpanue wigo wa kutengeneza hata sare za majeshi mengine. Ninafahamu hata swala la uniform na sare za jeshi la polisi lina matatizo, lakini nafahamu kuna makonteina yako pale, yatumieni kwa ajili ya kutoa sare za maaskari. Nataka maaskari wangu ninapowaona wawe wamependeza, wana viatu vizuri, wana uniform nzuri. Askari ni mtu siku zote aonekane perfect. Kwa hiyo swala la kuanzisha viwanda, ndugu zangu, ninawaomba mbuni hiyo. Hakuna ubaya kuwa na kiwanda hata cha kutengeneza viatu, cha kutengeneza maji, cha kutengeneza nafaka. Kinasaidia hata katika kujiendesha wenyewe. Hakuna sababu ya kila siku jeshi la polisi mnapewa supply ya mchele kutoka kwa watu binafsi, wakati mna magereza ambao kuna wafungwa na walifungwa ili wakafanye kazi, badala ya kuwa supplied nini ya ule mchele na jeshi la magereza. Sioni sababu kwa nini jeshi la magereza lisiwe na mifugo mingi au ng'ombe wengi kwenye maranchi yao. Unakuta viranchi vya magereza havina ng'ombe au ng'ombe wamekondeana, lakini wana eneo kubwa la mashamba. Ninazungumza hivi kwa sababu hata kamishna wa magereza yuko hapa, ili kusudi changamoto hizi na mshikamano huu wa majeshi yetu uende sambamba na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Nafahamu magereza kwa mfano wana kiwanda cha kutengeneza viatu kule Kalanga Moshi. Nitashangaa kuona jeshi la polisi au jeshi la wananchi au jeshi gani lingine wanakwenda kuagiza viatu kutoka nje, wakati wangeweza wakakipanua kile kiwanda hata kwa kuweka share, wakawa wanatengeneza viatu vingi vya kutosha mnavyovitaka. Ninataka mwelekeo mpya wa majeshi yetu unaolenga kujenga uchumi wa kisasa. Nchi nyingi zinafanya hivyo, ndugu zangu. Barabara nyingi kwa mfano kwenye nchi moja ya Afrika zimejengwa na majeshi. Hata kule nchi China kuna mji mkubwa tu ulijengwa na majeshi. Ni lazima tufike sasa tuwe tunabadilika mwelekeo, ili tujenge mwelekeo wa majeshi yetu kwenda na uchumi zaidi, na kwa njia hiyo tutaweza kutoa supplement za kutosha katika mambo madogo madogo ambayo tungeweza yakashughulikiwa na serikali. Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza yale ambayo nilifikiri kuzungumza.
Mwisho kabisa, napenda kuwakumbusha jeshi la polisi kuwa hivi sasa tumebakiza siku chache kuingia mwaka 2019 ambao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, ingawa chaguzi ni mchakato muhimu katika kukuza demokrasia ndani ya nchi yetu, nyakati nyingine zinakuwa chanzo cha vurugu na kuvunjika kwa amani katika taifa. Mifano inayotokea kwa baadhi ya nchi zingine hatutaki ikawe reflected kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi, kasimamieni nidhamu, kasimamieni maadili, kazingatie majukumu yenu katika kuhakikisha tunamaliza chaguzi hizi tukiwa salama na tukiwa wamoja. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, jeshi la polisi mna umuhimu mkubwa katika usalama wa Watanzania. Vyombo vya ulinzi vina umuhimu mkubwa katika kulinda hata rasilimali zetu. Nimefurahi kuwaona baadhi ya wafanyabiashara hapa, nimemwona Shubashi hapa na kadhalika. Hii ni dhahiri kwamba anatambua umuhimu wa kuwa na polisi pamoja. Nimemwona pia diwani wa Mwanza Kotecha, ambaye nakumbuka wakati uwanja wa Nyamagana unataka kuchukuliwa, kila siku alikuwa ananipigiaga simu nikiwa waziri wa ardhi. Nikasimama tukapinga hadharani, hata waliokuwa ndani ya serikali waliokuwa wamepanga kuuza wakashindwa, na nafikiri walilegea. Uwanja wa Nyamagana leo upo unafanya kazi. Ninachotaka kusema ni kwamba wadau wote wa amani lazima tusimame kwa pamoja, na ndiyo maana nimefurahi sana viongozi wa dini wako hapa na wanaendelea kuliombea taifa. Na mimi niombe jeshi na majeshi yote tuendelee kushikamana na wadau wote, wakiwemo viongozi wa dini, wafanyabiashara, mama lishe, wamachinga, wakulima, wafugaji, wenye maduka, wavuvi, kila mmoja katika mahali yake ni muhimu katika kulinda amani ya Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa IGP, siku zote nitakupongeza, umeanza vizuri, unaendelea vizuri, endelea hivyo hivyo. La mwisho kabisa, ninaomba viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani mshughulikie pia kero ndogo ndogo kwa baadhi ya maaskari, hasa maaskari wa vyeo vya chini. Yako malalamiko, na mimi ni baba, nasikiliza pote. Wapo baadhi ya maaskari huwa wanahamishwa, lakini hawalipwi hata fedha zao za uhamisho. Na unapoona wanapiga makofi mbele yako, ujue usingekuwepo wangeshangilia. Na wewe usiangalie wala wanaopiga makofi, angalia pembeni tu huko, kwa sababu huo ndio ukweli, kwamba watu wanahamishwa, anapelekwa wapi, hawalipwi malipo yao. Kuna baadhi ya posho zao watu hawalipwi. Hata walioenda Kibiti watu wako hawakulipwa, lakini walioshiriki wengine walilipwa. Najaribu kukueleza haya ambayo inawezekana wanaokusaidia hawakuelezi. Watafika watakupigia saluti na watakwambia afande, kila kitu salama. Hizo kero ndogo ndogo zinawavunja nguvu maaskari. Na ndio maana nakupongeza IGP, umeanza vizuri, unaendelea vizuri, lakini hivi vidogo vidogo ninaomba uvimalize. Wapo maaskari ambao wao wanachukua hatua hata za kumshika mtuhumiwa, anapigiwa simu na ofisa kwamba mwachie huyo. Inawavunja nguvu maaskari wa vyeo vidogo wanaojituma kwa ajili ya taifa hili. Ukiwa na ofisa yoyote ambaye anamzuia askari mdogo kufanya kazi yake, hilo si vizuri. Na hivi karibuni nilisikia kuna maaskari walishika watu wakachomwa visu, Wakasema hamkuwatuma. Utakuwa unatuma kila tukio. Si ameona na yeye ni askari na wajibu wake ni kulinda amani na usalama kule. Askari mahali popote alipo, yeye kazi yake ni kuchukua hatua. Pako ukasubiri ukamtume, utapata wasangapi maovu hayo? Hao maaskari wala msiwashtaki, muwatibu. Kama wameumia zaidi tuwasafirishe mahali popote wakatibiwe, na wale wametimiza wajibu wao wa kulinda amani, na yule aliyeshikwa aliyewachoma visu apelekwe mahakamani. Mambo ya kusema nilikutuma hivi, utamtuma mpaka saa ngapi? Watu wanazini kule, polisi amewaona watu wanazini wanataka kuuana, wewe utajuaje RPC huko mkoani kwamba watu walikuwa wanazini? Sasa amejua yeye polisi anawashughulikia huko huko. Mtu amemwona mwizi kule, ni polisi anafanya shughuli zake, amemwona jambazi, hata aache kumshika mpaka asubiri kutumwa. Atatoa kitambulisho chake, mimi ni polisi, atashughulikia pale. Ninaliomba hili la viongozi wa vyeo vya juu kusema nimekutuma nimekutuma, hapana. Kila askari afanye wajibu wake na ndio jukumu lake la kulinda amani ya nchi yetu. Sasa mengine kwa ujumla ni mazuri tu. Ni hongereni, hongereni, hongereni sana. Ila kuna tatizo kidogo pale kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha fedha. Ninajua Nyamuhanga yuko hapa na mimi ndiyo tatizo langu, huwa sifichagi. Kaa tu kamishna. Kitengo cha fedha hakijakaa vizuri. Tangu wale waliokuwepo nikatukabadilisha wakawa marasi, mpaka hata sasa hivi hakiendi vizuri. Kuna malalamiko mengi. Kwa hiyo ni waombe wakubwa, ukiwepo na wewe IGP na wizara, mkakiangalie vizuri kitengo cha fedha. Unaweza ukakuta walioko chini ya Nyamuhanga au nani sifahamu, ndio chanzo cha malalamiko. Hata fedha nyingi zinazotumwa tumwa na serikali saa nyingine hazifiki kwa mahusika. Nimeiona hii ni wakati mzuri wa kulizungumza hili. Sina mahali pengine pa kuzungumza. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nataka jeshi la polisi na majeshi mengine pasiwe na malalamiko, ndugu zangu. Watu wajisikie raha kwamba mimi nimekuwa askari wa jeshi la polisi, au mimi nimekuwa askari wa jeshi la wananchi, au mimi nimekuwa askari wa magereza, au mimi nimekuwa askari wa zimamoto. Ni lazima afaidike na uaskari wake. Uaskari ni kazi yenye heshima, ni kazi ya kujitolea, na ndiyo maana hata kwenye maandiko waliozungumzwa ni maaskari. Kuna mahali kwenye maandiko mle wanazungumza maaskari, mkuu wa majeshi. Yale yasingetamkwa yale maneno kama majeshi yasingekuwa yana heshima yake. Yana heshima, ni lazima sisi viongozi wengine tukiwemo sisi wanasiasa tuyaheshimu katika utekelezaji wa kazi zao. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda niwathibitishie tena kwa mara nyingine, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania viendelee kuchapa kazi. Changamoto zipo, haziwezi zikaisha siku moja, lakini mimi kama kiongozi wenu nataka niwathibitishie niko pamoja na ninyi. Niko pamoja na ninyi katika raha, niko pamoja na ninyi katika shida. Kamwe sitawaacha. Kwa ninyi wahitimu ambao leo mmemaliza, katekelezeni majukumu yenu. Mumekaa hapa kwa miezi 6. Wengine mliacha familia zenu, mkawa mnaongea nazo tu kwenye simu.
I miss you, I love you, jeshi linanitesa. Sasa mmemaliza, nendeni mkafanye kazi, wakajue kweli kwamba mmehitimu na mmekuwa nje ya familia zenu kwa zaidi ya miezi 6. Ndugu zangu, baada ya kusema haya machache au mengi, nimefurahi tena sana kwa kunikaribisha nije nishiriki na ninyi. Nawapongeza sana wanajumuiya wa hapa ambao wamekuja kushiriki na sisi. Nawapongeza viongozi wa chama changu cha Mapinduzi na wa vyama vingine walioshiriki hapa, na kupongeza mkuu wa mkoa na viongozi wote na makamanda wote, ma RPC na kadhalika. Tembeeni kifua mbele mkijua niko pamoja na ninyi, serikali yangu iko pamoja na ninyi, na hii ni kwa majeshi yote. Baada ya kusema hivyo, nawashukuru tena. Mungu awabariki wahitimu wote. Mungu libariki jeshi la polisi. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Siku nyingine nitakuja tena kutembelea hapa. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Maelekezo yako yametufikia, tumeyasoma. Na sasa kwa mujibu wa ratiba nilionayo mkononi, inakualika katika tukio la kunawa mikono. Maana mwanadamu vile anavyoonekana ni matokeo.